Lakini Mungu ni mkubwa. Walidhani Lissu amelala nyuma, ameshusha kiti, amelala kwa nyuma hivi. Kwa hiyo walipiga katika mlango wa pili wa abiria matundu 22. Lakini kumbe Mungu ni mkubwa. Lissu alikuwa amelala mbele ya kiti cha dereva. Kwa risasi nyingi zilizopigwa hapa kati wakisema tunamaliza, tunamaliza, hakumalizika. Lissu amekuwa hai kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, jambo moja la faraja na ambalo Mungu huyu ametujalia, Lissu ameweza kuwatambua waliompiga risasi. Kwa hiyo Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasema dishi lako likifanya kazi, network ikifanya kazi, utatupa mrejesho. Na mimi naomba nikupe mrejesho kwamba kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikiwakamata watu wale, Lissu akawatambua. Na mmoja mmoja aliyeshuka na SMG kwenye gari alikuwa amevaa kapelo ya Lissu. Ilianza kufuatiliwa kutokea Tegeta mpaka njiani karibu na Bagamoyo. Lissu na gari yake wakaingia upandeni porini, wakati wanarudi wanaingia barabarani na ile gari ndogo ikawa inawafuata. Kwa kuwa Lissu alikuwa na gari kubwa, akaweza kuikimbia mpaka Dodoma. Lakini Mungu tumshukuru kwamba hali ya Lissu iko vizuri. Tunahitaji kumwombea, na sisi majemedari wenzake alituacha nje, hatutanyamaza pamoja na askofu, tutasema kwa macho ya ulimwengu. Na Lissu alikuwa anatuambia kwamba njia pekee ya kurudisha taifa letu kwenye mstari ni kupiga kelele sana. Baba Askofu, unapiga kelele sana, na sisi tunakuunga mkono, tutapiga kelele sana kwa jina la Yesu. Mungu atubariki. Na mimi kesho nakwenda Nairobi kumuona Lissu. Kwa hiyo ama tutakutana huko, ama tutakutana uwanja wa ndege ukipanda ndege yako, ama vyovyote itakavyokuwa, lakini tuko pamoja. Tunakushukuru sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.